Asifiwe sana, jina la Bwana libarikiwe. Ndugu msikilizaji, tunakukaribisha tena kwenye TV Neno la Uzima. Na TV hii ni TV yangu, yako, yetu, ya Wakristo wote. Na tunashukuru tena ndugu mtazamaji ambaye unaendelea kufuata vipindi vyetu kwenye kipindi cha kuhimizana katika safari ya kwenda mbinguni. Nafikiri Mungu alinipatia somo kuhusu habari za ndoto, kulingana na jinsi habari za ndoto zinasumbua taifa la Mungu, zinasumbua watu wa Bwana, watu wametengana, wamefarakana kuhusu habari za ndoto. Na hii ni siku yangu ya 4 kuzungumza kuhusu habari za ndoto. Tukasema ya kwamba kuna aina nne ya ndoto. Aina ya kwanza ya ndoto ni ndoto mtu akikaa anafikiria juu ya maisha yake, na huyo mtu utamjua kipindi akitembea njiani, iko anazungumza, anasema sema, akipangilia maisha yake. Na ndoto hizi zinatokea mtu wakati mtu akiwa kwenye shida au matatizo fulani au mapungufu fulani. Na ndoto hizi zinaweza zikatimilika kulingana na jitihada ambayo mtu anaweza akaifanya. Inawezekana ulikuwa unataka uwe siku moja mwalimu, lakini inaweza ikatimilika kama ukienda shule unafanya jitihada zote za kuwa mwalimu, unaweza kuwa mwalimu kwa sababu hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Tukasema aina ya pili ya ndoto nao ni ndoto ya mafikiri wakati mtu anapolala. Ndoto ya mafikiri mtu anapolala inatokea mtu wakati ambapo mtu ulishinda na mambo mengi mchana mzima, kisha unalala, inawezekana ile mambo inaweza ikarudia rudia tena, unailota usiku. Inaitwa ndoto ya mafikiri. Na ndoto ya mafikiri imesumbua watu wengi, imeleta mafarakano, watu wengi wamechukuliana uchawi, watu wengi wametengana kuhusu ndoto za mafikiri. Tukasema jana ndoto ya tatu ni ndoto ya kutoka kwa shetani. Na ndoto ya kutoka kwa shetani ni ndoto ambayo ina vitisho vya ajabu. Unapoilota unalamuka, unaogopa, unasikia hofu, unasikia wasiwasi. Na ndoto ya kutoka kwa shetani inamfikia mtu wakati mtu hana utukufu ya Mungu. Ndio unalala uko nakimbizwa makaburini, unalala uko nakimbizwa na mapepo, unalala unalota watu waisha kufa, unalota unaolewa, unalota uko na zini, yani mambo mengi ambayo itakufanya wewe uogope. Ni ndoto za kutoka kwa shetani. Na jana tukasema kwamba imeandikwa kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7, tumpinge shetani naye atatukimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuna njia kumpinga shetani ni kutengeneza maisha yetu na kuvaa silaha za Mungu, kuvaa maombi. Na tunapovaa maombi shetani hawezi akapata nafasi kutuletea ndoto za vitisho. Mungu atuhurumie sana. Na bila kwenda mbali, leo kwa siku ya leo tunaenda kuzungumza kuhusu ndoto za kutoka kwa Mungu. Ndoto za kutoka kwa Mungu zipo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu ukisoma tangu mwanzo Mungu alizungumza na watu kupitia ndoto. Mungu alizungumza na Yakobo kupitia ndoto, kama vile tulivyotoka kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo. Mungu alisema na Yakobo kupitia ndoto. Vile vile tena Mungu alisema na Yusufu kupitia ndoto. Acha tusome kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 37, tutasoma mstari wake wa kwanza mpaka mstari wake wa 9. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Inasema hivi: Yusufu akaota ndoto, akaipasha kwa ndugu zake, wakazidi kumchukia. Akawaambia, sikieni, ninawaomba ninyi ndoto hii niliyoota. Tazama, tulikuwa tukifunga miganda shambani, na tazama mganda wangu ukaondoka. Tazama mganda wangu ukaondoka, ukaondoka, ilinama mbele ya miganda. Tunarudilia tena tafadhali, samahani sana kwa sababu niko na matatizo ya macho. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Inasema hivi: Yusufu akaota ndoto, akaipasha kwa ndugu zake, wakazidi kumchukia. Akawaambia, sikieni, ninawaomba ninyi ndoto hii niliyoota. Tazameni, tulikuwa tukifunga miganda shambani, na tazama mganda wangu ukaondoka ukasimama. Vile vile na tazama miganda yenu ilizunguka, iliinama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, wewe utatawala sisi, au kweli utakuwa na amri juu yetu? Wakazidi kumchukia kwa sababu ya ndoto zake na kwa masemo yake. Akaota tena ndoto nyingine, akaipasha kwa ndugu zake, akasema, tazameni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 Zikainama mbele yangu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hii ni ndoto ambayo Yusufu alilota. Nafikiri sote tunajua habari za Yusufu. Yusufu alikuwa ni mtoto mpendwa sana wa Yakobo, na Mungu alimpatia Yusufu ndoto, na ndoto hizi hatutazitafsiri sana kulingana na muda wetu, lakini ndoto hizi Mungu alitaka kumuonesha Yusufu mambo ya baadaye, aidha mambo ambayo Yusufu atakayoishi baadaye. Kwa hiyo nilitaka tu nikusisitizie kwamba Mungu anazungumza na watoto wake ndani ya ndoto. Na Mungu anaposema na wewe ndani ya ndoto, ndoto za Mungu hazina woga. Ndoto za Mungu hazina vitisho. Ndoto za Mungu ni ndoto ambazo unapozilota na Roho wa Mungu anashuhudia ndani yako kwamba hizi ndoto zimetoka kwa Bwana. Na makusudi ya ndoto hizi, makusudi ya ndoto kutoka kwa Mungu ni kutuonya. Makusudi ya ndoto kutoka kwa Mungu ni kutuongoza. Makusudi ya ndoto kutoka kwa Mungu ni kutufariji. Makusudi ya ndoto kutoka kwa Mungu ni kutuambia yatakayotokea baadaye. Hiyo ndo makusudi ya Mungu kutupatia ndoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tofauti na ndoto za shetani, tofauti na ndoto za mafikiri, tofauti na ndoto ambazo mtu anajilotea mwenyewe. Ndoto za kutoka kwa Mungu ni ndoto za kipekee. Ndoto za kutoka kwa Mungu unaweza kulota huko na ubiri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Utalota huko unasaidia wajane, utalota huko unatengeneza kanisa la Mungu, utalota huko unashauri nyumba yako, utalota huko kwenye maombi, utalota Mungu anakutuma sehemu fulani. Hizo ndizo ndoto za kutoka kwa Mungu, tofauti na ndoto za kutoka kwa shetani. Na ndoto hizo unapozilota zinaleta faraja, zinaleta amani ndani ya moyo. Mungu wetu ni Mungu wa amani. Mungu wetu sio Mungu wa mafarakano. Mungu wetu sio Mungu wa kututishia. Mungu wetu sio Mungu wa kutuogopesha, bali Mungu wetu ni Mungu wa salama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu wengi walipata ndoto. Ukiona mtumishi wa Mungu Daniel, soma kitabu cha Danieli sura ya 7, utasoma ile mstari wa kwanza, utakutana ndoto za Danieli alizoota. Ukisoma kitabu tena cha Danieli sura ya 8, anza mstari wa kwanza, utakutana ndoto ambazo Danieli alizoota. Kwa hiyo tutazungumza mpaka tutachoka. Ni watu wengi ambao wamepata mandoto katika Agano la Kale, aidha ndani ya Biblia ndoto zimeshuhudiwa nyingi za kutoka kwa Mungu. Nataka nikwambie ndugu mpendwa, ndoto za kutoka kwa Mungu hazifike kila siku kama vile unavyojua. Ndoto ya kutoka kwa Mungu inaweza kukufikia mara moja kwa mwaka, mara moja kwa wiki, mara moja kwa mwezi, aidha mara moja kwa miezi 6. Lakini ndoto za kila siku, kila siku, kila siku, kila siku ni ndoto za kutokana na mafikiri kulingana na mambo ambayo unayoishi. Ndugu mpendwa katika Bwana, unapokutana na ndoto ujue kutofautisha ndoto. Ujue, je, hizi ndoto ni za mafikiri yangu? Hizi ndoto ni za kutoka kwa shetani? Aidha hizi ndoto ni za kutoka kwa Mungu? Ndugu yangu mpendwa katika Bwana, sio kila ndoto ndo unaweza ukaamini. Usiamini kila ndoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hasa zaidi ndoto za mafikiri zinazoleta vurugeni, ndoto za shetani zinazoleta tukue na wasiwasi, ni kushinda na kuomba na zinashindwa. Kitu ambacho tunapaswa kuamini, tuamini ndoto zinazotoka kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndugu mpendwa katika Bwana, nilitaka tu nikuoneshe aina za ndoto, na Mungu alinipatia hii ufunuo kulingana na hali iliyo ndani ya jamii kwa sasa, ndani iliyo ndani ya taifa la Mungu kwa sasa. Ukienda hata kwenye chumba za maombi, unasema nilota hivi na hivi, watu wanashikana uchawi, watu wanashikana ulozi, watu wanafarakana kuhusu habari za kutokuelewa ndoto. Enyi manabii, mnapotafsiri ndoto, hakikisheni kwamba ndoto mnazozitafsiri mnajua tafsiri. Hakikisheni kwamba ndoto mnazozitafsiri mumeomba Mungu amewaambia kama ni ndoto za mafikiri au ndoto za shetani au ndoto za kutoka kwa Mungu. Mnapofanya hivi mtakuwa mmejenga jamii. Hasa hivi jamii yetu imeanguka kulingana na watumishi wa Mungu wanaofanya kazi bila uongozi wa Roho Mtakatifu. Kanisa limeanguka na kudharauliwa kulingana na watumishi wa Mungu ambao wanaopenda kujisifu na kujiona kwamba Bwana anasema ndani yangu, Bwana anasema ndani yangu, na ijapokuwa Bwana hajaongea chochote. Mmevuruga kazi ya Bwana, mmevuruga jamii ya Mungu, mmevuruga kanisa la Bwana na taifa la Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tunapo tafsiri ndoto, hakikisha umejua maana ya ndoto.
Nataka nikushauri wewe mtafsiri wa ndoto, mtumishi wa Mungu, mbele ya kutafsiri ndoto, omba kama vile Yusufu alivyoomba. Omba kama vile mtumishi wa Mungu Danieli alivyoomba, na Mungu ni mwaminifu, yeye yule jana, leo na hata milele, atakupatia tafsiri ya ndoto. Na bila kwenda mbali, ndugu msikilizaji, hii ndo ilikuwa ujumbe ambao Mungu alikuwa amenipatia nilete katika jamii yangu. Na wewe ambao unasikia ujumbe hii, tafadhali utumie na watu wengine ambao wana makonfuzio juu ya ndoto, ambao hawaelewi habari za ndoto, ambao wameshafarakana kwa ajili ya ndoto. Tafadhali endapo tapata ujumbe huu, ujulishe ndugu wengine, julisha jamaa na marafiki ujumbe huu. Na unaenda kwenye YouTube utaandika ndoto, aidha utaandika aina za ndoto. Na utakapofuatilia ujumbe huu, tafadhali utaanza parti ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu na sehemu ya nne, ndo utaelewa ujumbe huu. Ukiangalia tu hii sehemu ya nne hautaelewa, au ukiangalia sehemu ya tatu tu hautaelewa. Lakini kwa kusema uelewe, tafadhali uangalie sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu na sehemu ya nne. Na ninaamini kwamba ujumbe huu wewe ambao umeufuata imekusaidia katika maisha yako, imekusaidia kujua aina za ndoto na itakusaidia kupunguza mafarakano na watu wengine. Imeandikwa tutafute amani na watu wote. Mungu wetu ni Mungu wa upendo, sio Mungu wa mafarakano, sio Mungu wa matengano. Mungu anataka tuishi katika hali ya mapendo na hali ya usalama na watu wote, kwa sababu Mungu hana upendeleo. Mungu anapenda wale, Mungu anatupenda, Mungu anawapenda wote. Yani Mungu ni wa watu wote. Kwa hiyo tunapokuwa na hiyo hali ya matengano, mafarakano, haitoki kwa Mungu, inatoka kwa shetani. Ndio maana Mungu amenipatia ujumbe nikuambie kuhusu aina za ndoto. Na tangu sasa ninajua na ujumbe huu kabisa uipokee kwa furaha na ufuatilie kama vile unavyotoka kusikia. Mungu akubariki sana mahali ambapo ulipo, na tunaenda kwenye hali ya maombi. Karibu sana mahali ambapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru Mwokozi, maana wewe ni Mungu wa ajabu unayetujua na kutuelewa. Maana imeandikwa ya kwamba watoto wako tumeangamia kwa ajili ya kukosa maarifa. Ona watoto wako wengi wamepotea kwa ajili ya habari za ndoto na kutokujua aina za ndoto, kutokujua kutafsiri ndoto. Imefanya jamii yetu kuharibika, imefanya jamii yetu kutengana, imefanya jamii yetu kufarakana. Mungu wa mbinguni, kama vile uishivyo, ninaenda kuombea ndugu zangu hii neno ambao wameipokea iweze kuzama na kuzaa matunda katika maisha yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Zaidi ya yote Mungu, ninawaombea wanapata ndoto za mafikiri, leta tafsiri, wajulishe kwamba ni ndoto za mafikiri. Na zaidi ninaenda kinyume na mapenzi yako, nikikemea nguvu za giza, ndoto za kuzimu, ndoto za mapepo, ndoto za majini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndoto chafu ninaharibisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Zaidi ya yote Baba, wale ambao unaosema nao katika ndoto, endelea kuwafunulia mengi, na zaidi endelea kuleta tafsiri itokayo kwako, tafsiri itakayoleta upendo na amani, itakayojenga na kuonya jamii yetu. Mungu wangu, ubarikiwe na uhimidiwe Bwana. Mimi ni chombo na Bwana wa kazi ni wewe. Ninaombea ndugu msikilizaji wa TV Neno la Uzima, umubariki, umutendee mema, umuinue, umufariji, umushindanie, umuponye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Ninaamini Bwana umetenda kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu msikilizaji, nashukuru sana kwa kufuatilia somo kwenye Neno la Uzima kuhusu ndoto. Ninajua ya kwamba somo hili lilikuwa na parti 4, na ninakusihi tena tafadhali usikilize parti zote 4. Sikiliza parti 1, parti 2, parti 3 na parti 4. Ukisikia hizi parti 4 ndio utaelewa hili somo, lakini ukisikia parti moja hautaelewa. Na somo hili usilishikilie la kawaida, ni ujumbe kutoka kwa Mungu amenipatia nikupatie ili iweze kusaidia katika maisha yako. Na unaposikia julisha na wengine kwa kujenga kanisa, kujenga taifa la Mungu, kujenga ndugu jamaa na marafiki. Kwa jina naitwa Mchungaji Esther Tunda, na kukaribisha kwenye TV Neno la Uzima. Ubarikiwe sana na Bwana. Amen.